Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Nimeona Zouzoua. Au sio Pacome huyo?
Sio Pacome huyo.
Kwa hiyo mimi nimejitanguliza, nimejiongeza sana. Maki nilivyoona Zouzoua.
Kwa hiyo ukajua profesa wa boli ametua Azam FC.
Ehe. Kwa sababu si unaiona hii hapa. Si unaiona kidogo naiona.
Pale YouTube pale inaonekana hiyo.
Inaonekana vizuri. Kuna mdau mkubwa sana wa Azam anaitwa David, kanitumia, nikashtuka kidogo, nikatoka kwenye kwa switcher pale, kasema ngoja kwanza, au Mwayombo ndio hicho anataka kuni surprise.
Hivyo ulivyoweka inaonekana vizuri.
Yeah, nilikuwa nimeshaiona hii story.
Ehe. Ni sasa hii Zouzoua ipi? Au ni mdogo wake?
Kule Ivory Coast wapo
Kwa ukajua Pacome
Yaani
wengi.
Zouzoua profesa wa boli.
nimeshtuka sasa wakati natoka kumzungumzia Aziz Ki, alafu nikasema hata akiondoka mbadala yupo, Pacome yupo.
Mara hii na Pacome naye.
Nilivyo kusema kweli mapigo yangu ya moyo yaliongezeka
Huyu anaitwa
Kwa ukajua bleach.
spidi.
Landry Zouzoua. Landry Zouzoua.
Subiri, subiri, mapigo ya moyo?
Yaliongezeka spidi.
Shida
We Yanga nini?
Nikasema sasa imekoja?
nini tena?
Kuna message nilitumiwa hapa nikaambiwa
Hapana.
We Yanga nini?
dada mwenye mwanya huyo, huyo dada mwenye mwanya. Anaweza akawa Jangwani.
Hamna, hapana. Nilishtuka kidogo kwa sababu mimi ni mdau wa soka. Na kwa ubora wa Yanga waliokuwa nao, kwa sababu mwalimu huyu ni mpya na bado hajajenga kikosi, kuzingatia Yanga kwa msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa wana matarajio makubwa zaidi.
Ndio hapo nimeelewa.
Waliishia tu robo finali msimu uliopita, goli lile penalti lilokataliwa pale Afrika Kusini. Kwa hiyo matarajio ni kucheza fainali na kubeba ndoo yenyewe.
Ndio.
Sasa nilivyoona hii ya Zouzoua 2028, nikasema sasa inakuwaje tena?
Ukaona bas.
Naona kama fundi wa boli, kwa sababu Pacome tukubali tukatae, anaujua baba. Baba anajua.
Ni kweli naujua, lakini naonyesha we Yanga.
Mi sio Yanga.
Sasa Mwayombo.
Si ameshtuka?
Mimi naomba ngoja, hapana.
Mwayombo piga tena, yeye ni
Yanga.
Mwayombo sasa mi huko sipo. Huko mi sipo.
Sasa mimi nimesema mimi ni shabiki wa soka. Mimi ni mwanamichezo. Kwanza mimi ni mtangazaji wa boli.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mpira nalala naamka naumi.
Kwa hiyo unaumia Pacome akiondoka.
Yaani kuumia kwangu mimi ni kwamba kama nilivyosema, Yanga iko kwenye peak. Yanga ilicheza fainali ya kombe la shirikisho,
Ndio.
Pacome hakuwepo kipindi hicho.
Pacome hakuwepo. Msimu uliofuata wameicheza klabu bingwa baada ya muda mrefu hawajashiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Ikatokea ile ilichotokea kule, ile goli likakataliwa, Yanga waishia robo finali.
Sema waliishia robo finali, achana na kwa mambo ya kuzunguka sijui goli nini, hairudi ile.
Yanga wakaishia robo finali, akarudi. Sasa msimu huu na matarajio makubwa na usajili mkubwa waliofanya, kumsajili Dube, kumleta Chama, na hivyo kwa hiyo matarajio ni makubwa. Kwa hiyo sisi tunamsikia rais wao anasema kila siku na mashabiki wanakuja hapa.
Ndio.
Matarajio makubwa sasa wanapiga hesabu, wanatumia calculator.
Wazee wa calculate. Wazee wa pointi 4, alafu tunaenda Mauritania na kuchukua 3, na tukirudi tunakuja kumpiga mtu hapa nyumbani.
Basi. Huko basi huko.
Umeelewa? Ngoja, na nasema hivi, nilishtuka kidogo kusema kweli, nilishtuka baada ya kuona hii 2028.
Nimetaka kuona umetaka kuanguka najua wakati unaingia mlangoni hapa.
Aise, kusema kweli nataka kudondoka.
Basi sawa. Sasa Mwayombo, ni zamu ya kwako kutuambia, lakini wakati huo dakika zimebakia chache sana msikilizaji, na zinazidi kwenda. Unapaswa kwenda kucheza mara nyingi zaidi ili kuwa miongoni mwa wale washindi.
Tunaona Azam FC wameamua kutuletea ndugu yake Pacome Zouzoua.
Sema ila naona huu namna ya unajua Zouzoua, ngoja namna ya kumuita.
Sasa ungeacha amalize.
Unajua Pacome kuna Zouzoua, huu nadhani ana sound vizuri akiwa anaitwa Zuzu. Kama umeona jinsi ambavyo maneno yao yameandikwa hizo herufi zao.
Huyu
Umwite nani? Zuzu.
Yeah.
Zuzu au Zuzu?
Bwana wewe.
Zuzu, sio Zuzu.
Zuzu.
Vipi she?
anaitwa Landry Zouzoua.
Endelea Mwayombo.
Ana jina linalofanana na Pacome. Hivi na ASEC pia kuna beki mwingine anaitwa Zouzoua. Utakuwa ukoo mkubwa sana huo.
Yes, yule ni Frank Zouzoua left back, yeah.
Franki Zouzoua.
Yes.
Huyu anaitwa Landry Zouzoua, ana umri wa miaka 23. Anayemudu kucheza nafasi ya kati. Yaani beki wa kati. Tunaona nani? Bakari, anaitwa nani ule? Bakari Mwamnyeto, anacheza beki wa kati Ama
Sasa bado pale Switch hajafanya mambo yake vizuri.
aha.
Hapo sasa anza hapo,
Nianze upya. Azam FC wametangaza kukamilisha usajili wa mlinzi kisiki wa pembeni na kati anaitwa Landry Zouzoua mwenye umri wa miaka 23 tu.
Ndio.
Beki huyo kushoto amesaini mkataba wa miaka 4 ya kuchezea Azam. Huyu jamaa anacheza mlinzi wa kati ama kushoto. Bangala ameondoka pale, alikuwa anamtumia kama mlinzi wa kati, basi wameamua kuongeza mtu mwingine, maana atakuwa anatumia mguu wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo Azam wanaonyesha Kuendelea kushindana. Yes, miaka 4 ni mingi sana. Unajua klabu zetu hazijazoea kusajili wachezaji kwa miaka 4. Mchezaji huyu ametoka kwenye klabu moja inaitwa Afad huko Ivory Coast. Kwa hiyo Azam wameshusha chuma kipya.
Na ni academy.
Kwa hiyo unavyoona ni mtu na nusu ama?
Si tutamuona.
Tumuache kwanza boli itembee alafu tutaona.
Boli itatembea.
Sema alikuwa kwenye squad ya Chani unajua. National team.
Na atakuja kucheza au anacheza Misri, mfano Himid Mao anaruhusiwa kucheza timu ya taifa Tanzania.
Kwa hiyo kumbe kina Aucho
Wamebadilisha system.
Wamebadilisha baba.
Okay.
Kafu. Na wameongeza mpunga bilioni 8 saizi bingwa.
Aya.
Kwa kama Tanzania tuna uwezo wa hivi ndo Tanzania hatuwezi kuchukua hii.
Tunapita nayo.
Hatuwezi bwana. Hatuwezi.
Tulie
Inawezekana bana. Kile kikosi kilichomfunga Guinea hapa wanapungua wachezaji kadhaa tu mule.
Kuna mataifa huko yana timu bora kuliko hata sisi.
Sawa, itajulikana. Kwa nini
Amna.
Wao wachezaji wanaopungua,
Hivi unajua mimi na kweli tena.
Hiyo ndo inakuja hiyo.
hata Ugiriki kipindi anachukua Euro alikuwa ana timu bora kama kina Ureno, Ufaransa. Kwa nini Tanzania tusichukue jamani?
Alafu sisi tuna makocha wa boli. Bana, dakika 10 pekee ndizo ambazo zimesalia. Ngoja nimwambie msikilizaji namna gani ambavyo anaweza akacheza kwa mtandao mmoja mmoja ili mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu shilingi 200,000 katika mwezi huu wa Januari ni pesa nyingi sana hii, na nimwambie hapa msikilizaji namna ambavyo anaweza akapita ili mradi tu ingie katika simu yake kati ya wale watu 20 ili mambo yawe poa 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 poa. Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama leli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Yasi, mambo vipi? Bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 3, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Airtel, hamjambo, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya leli, chagua namba 5, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza, alafu unatulia tuli. Namaliza na wale wanangu wa Halotel. Halotel nyie bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya leli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza, alafu tulia tuli hapo, subiria shilingi 200,000 ambayo inakwenda kutoka kwa watu 20. Dakika zimebakia 8 tu, zitumie vizuri sana hizo kucheza mara nyingi zaidi pale ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Kitaifa kuna tulichobakisha ama kuna nataka muongeze jambo kuhusiana na beki hilo?
Kitu ambacho kinashangaza, wameenda kusajili left footed center back wakati wao wame offload right footed center back. Ujue yani Kibangala ni center back ambaye anaenjoy kucheza upande wa kulia mwa uwanja, lakini huyu Landry Zuzu ni mchezaji ambaye anatokea upande wa kushoto, ana uwezo wa kucheza beki wa kati kutokea upande wa kushoto na left back.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda kuwa na wachezaji wawili ambao wanamudu vizuri kucheza kwenye eneo moja, mmoja wapo akiwa ni Yeison Fuentes Mendoza ambaye anamudu kucheza center back kutokea upande wa kushoto. Kwa hiyo sijajua atumiaje mguu wa kushoto.
lakini hatumii mguu wa kushoto Mendoza. No. Na hata yule Yoro Diaby hatumii mguu wa kushoto.
Sawa. Yoro Diaby ujue uwezi ukamtaja sana kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambaye ameshajihakikishia namba kwa mwalimu mpya wa Azam Rachid Tausi. Yeye amekwambia jezi zangu zote zipo hapo, lakini Yoro Diaby ndio regular starter sana kwenye kikosi cha Azam tokea mfika mwalimu mpya. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kitu gani ambacho mwalimu anakihitaji, na kuna kitu labda wamekiona kutoka kwa defender huyu mpya ambaye wamemchukua kule nchini Ivory Coast. Yaonekana kwamba alikuwa anafanya vizuri, lakini watu wengi hawakuwahi kumfuatilia kama ambavyo wamekuja wachezaji ambao watu wengi ilikuwa surprise kwao kuwaona. Mfano mwepesi alikuja James Akaminko, hamna mtu ambaye alikuwa anafahamu ubora wa Akaminko, lakini miguu yake ikaja kuongea na kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni move nzuri kwa Azam kama huyu defender atakuja na kudeliver vizuri, lakini inaweza isiwe move nzuri kwa Azam kama huyu defender akaja akaferi, kwa sababu contract waliompa kumradhi, contract waliompa Azam huyu defender ni mikataba wa miaka 4 kama alivyothibitisha Mwayombo. Contract ya miaka 4 ni ndefu sana kwa mpira wetu wa Kiafrika, hasa upande huu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni sajili nzuri kama itadeliver, lakini kama atashindwa kudeliver inaweza ikawa na sintofahamu nyingi sana.
Tukiwa kwenye shamra shamra za mapinduzi ya Zanzibar, Mshua naye anasema siku haiwezi kupinduka hivi hivi. Anakuletea Mapinduzi Jackpot itakayoneemesha mfuko wako. Kitita cha shilingi milioni 30 kinatolewa, ambapo milioni 20 inaenda kwenye vipindi na milioni 10 kuvunjwa vunjwa kwa watu 10, ambapo kila mmoja anaondoka na shilingi milioni moja moja kuwa sehemu ya washindi wa Mapinduzi Jackpot Januari 12, 2025 kwenye kilele cha mapinduzi ya Zanzibar. Rahisi kushiriki, ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill, ingiza namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 333 au neno bongo, ingiza kiasi shilingi 1000 tu, weka namba ya siri kuthibitisha muamala kutoka. Kumbuka, kushiriki mara nyingi zaidi kuna kuongezea nafasi ya ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogope Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye. Pipa linatua anga za juu viwanjani. Tuangalie deep nini kimetokea, hatua kwa hatua mpaka kieleweke. Ushuani.
Bana, kelele nyingi sana za Liverpool usiku wa jana, lakini mwisho wa siku waliangukia pua bwana mbele ya Tottenham Hotspur. Ah, ikawaje sasa? Mayombo. Bana, sawa, tumerejea na tuko kule Ushuani, tunakwenda kuangaza pengine aliyokuwa makubwa huko ili kuona mambo yamekaa vipi hasa, na wakati huo dakika 4 pekee ndizo ambazo zimesalia. Tukaiache hii shilingi 200,000 kwa watu 20, alafu si tuondoke zetu hapa ndani kwa sababu muda nao unatuvuta shati kwa aina moja ama nyingine. Kama bado hujacheza, nisikilize kwa makini sana, na wewe ambaye umecheza basi hakikisha kwamba unacheza mara nyingi zaidi ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Nenda katika menyu yako ya malipo, ukifika pale unalipa bili, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Unaweka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza, alafu utakuwa unatulia kuona namna gani ambavyo katika dakika 3 zilizosalia hizi utakuwa miongoni mwa wale washindi. Huu ndio muda wa pekee na hizi ndio dakika zile za jioni. Basi cheza hapo msikilizaji, cheza mara nyingi sana ili kuwa miongoni mwa wale ambao shilingi 200,000 hii itaingia katika simu yake na uingie pia katika ile draw ya kushindania pikipiki siku ya kesho. Al Ahly kutokea kule nchini Misri imeripotiwa ya kwamba watavuna kitita cha zaidi ya bilioni 1.1 endapo watakamilisha uhamisho wa nyota wao wa kimataifa raia wa Afrika Kusini na winga wa timu hiyo Percy Tau kuelekea kule nchini Qatar ambako wako katika mazungumzo ya kuhakikisha kwamba wanampiga bei. Mbona kama hii pesa ni nyingi sana kwa Percy Tau, ama ndo inatosha kabisa? Bilioni 1.1 na zaidi.
Yaani bilioni 1 za Kitanzania.
Za Kitanzania, kwa Tanzania.
Mbona hela ndogo hizo?
Sio pesa kubwa kwa Percy Tau.
Kwa Percy Tau eh?
Yes, ni pesa ndogo sana. Leo hii hizo ni pesa ambazo watu wanalilia wachezaji wao wauzwe kwa gharama hiyo. Hata ukija kuangalia Benjamin Tanimu, kiasi alichouzwa kuelekea nchini Uingereza kilikuwa ni kikubwa kuliko hicho ambacho anaenda kuuzwa Percy Tau. Hii ina maana gani hapa? Inaonyesha kabisa Ahly wanaamua tu kufanya hii biashara kwa sababu hawamuhitaji tena Percy Tau ndani ya kikosi chao. Wameona kabisa kwamba hakuna nafasi ya kuendelea kwa mtu huyu kutokea South Africa katika kikosi chao. Kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa siku za nyuma ni kuterminate contract ya Percy Tau, lakini kama uta terminate contract ya Percy Tau kuna kiasi cha pesa ambacho utatakiwa umlipe Percy Tau kwa kuvunja mkataba. Lakini kwa bahati nzuri imetokea klabu ambayo imeonyesha dhahiri shahiri inamhitaji Percy Tau na imeona kwamba kiasi cha pesa ambacho wanaweza kukitoa ni kiasi hicho, na ndio maana unaona dili hili Ahly hawahitaji kufikiria mara mbili kulikubali, na watalikubali faster kwa sababu si mchezaji ambaye sasa hivi wanamhitaji katika kikosi chao. Mara nyingi sana katika move zao za kwenda kwenye mechi kadhaa wamekuwa wakimwacha, na kuna muda umekuwa ukimuona Percy Tau ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana pale nchini South Africa, amekuwa akitumikia Ahly kwenye dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo wameona sio mchezaji ambaye wanamhitaji kuelekea katika mashindano yajayo ya klabu bingwa dunia ambayo yataenda kufanyika kule nchini USA. Kwa hiyo kama wanaamua kufanya biashara hiyo, hicho sio kiasi sahihi cha kumuuza Percy Tau, lakini kwa upande wao wameona kwamba kwa kuwa hawamhitaji ni pesa sahihi ambayo kwa wao inatosha kumuondoa Percy Tau ndani ya kikosi chao.
Bana, sawa, kuna mtu hapa ananiambiaje kodi ya beti bado hajaipata hapa.
Kodi ya Betway bado
Hajaipata, yani yeye bado hajaipata. Nimeona message pale Instagram, sijajua ni ya nani, lakini mwambie hapo.
Basi ngoja tumtajie, maana kuna watu nao walituma message hivyo hivyo. Kodi ya Betway ni 14 9 F 0 B baba baba E afu mwishoni 8.
Taja. 14 9 F 0 B B E mwishoni 8. Hiyo ndo kodi ya Betway jamani.
Yes.
Fanyeni hivyo maana message zimekuwa nyingi sana pale Instagram. Chukua hizo pale Betway, nenda kaweke mkeka wako, alafu baada ya hapo mambo yakae vizuri zaidi na zaidi, uone namna gani ambavyo mambo yanakuwa mazuri kwa upande wako. E bana, dakika moja sasa na muda ule tayari umekwisha kukamilika wa kwenda kutoa ile pesa shilingi 200,000 ambayo inakwenda kutoka kwa watu 20. Mimi nakwambia ya kwamba cheza hapo kwa upendo pengine uliopo, basi cheza mara nyingi hapo ili kuwa miongoni mwa wale washindi. Nenda katika menyu yako ya malipo, ukifika pale unalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni, weka 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri itakuwa tayari umecheza, alafu mambo yatakaa vizuri zaidi na zaidi. Kumbuka ukicheza mara nyingi ndio unajiongezea nafasi ya ushindi, na dakika hizi za jioni hizi ukicheza hizi ndio unakuta mara nazunguka pale linaangukia kwako. Kwa hiyo sasa ni wewe, cheza hapo mara nyingi, walau hizi dakika 3 hivi nakupatia hapo ucheze, alafu mambo yakae sawa zaidi na zaidi. Bana, kuna kipindi ujue Al Ahly walikataa pesa nyingi sana Galatasaray kwa ajili ya Aliou Dieng. Niliwahi kusikia kama zaidi ya milioni 10 hivi, bilioni 10 hivi.
Bilioni 10.
Yes.
Walikataa. Lakini mara hii inawezekana ikawa kweli kama vile wanaona kama wameshamchoka sasa, yani imefika muda imetosha.
Yani hapo ni kama yani ulikuwa unatumia.